Tunaenda kujifunza kuhusu makanisa saba. Tumeona hapo awali kwamba lazima tusome kitabu hiki kwa namna ya kihistoria. Heri yake mtu asomaye kitabu hiki na wanaosikiza maneno haya na wanayoyashika, kwa sababu muda umekaribia. Ufunuo 1:3. Muda huu ni kwa muda wote katika historia. Katika historia kukuwa na muda ulio karibu, na hasa kwa wakati wetu. Na alikuwa katika roho katika siku ya Bwana, nami nikasikia sauti nyuma yangu kama sauti ya parapanda. Baadaye tukaangalia kuhusu Epanados ile kubwa katika Ufunuo sura ya kwanza, ikituambia kwamba Yesu Kristo ndio msingi wa kitabu chote na Biblia yote, na yeye ndiye yule aliye. Tulitazama jinsi ambavyo katika kitabu cha Mwanzo binadamu aliweza kupoteza uwepo wake karibu na mti wa uzima na akapotea za uzima na akafukuzwa kutoka mbele za Mungu. Na tukaangalia katika sura ya kwanza jinsi ambavyo kulikuwa kuna urejesho, na tukapata kwamba anapata kupata mti wa uzima na ushindi juu ya kifo na mada iliyofichika, na anachukua njaa ya dunia yote, na hakuna tena kutenganishwa kutoka kwa Mungu. Na baadaye tukaona utangulizi mdogo wa makanisa zile saba, ambapo katika Ufunuo 1:11 makanisa yale saba ni Efeso, Smirna, Pergamo, Thyatira, Sardis, Philadelphia na Laodikia. Na niliwaambia kwamba kila moja iko na maana fulani, na tunakwenda kuziangalia makanisa haya, yani vipindi hivi saba, jinsi ambavyo yameelezwa katika kitabu cha Ufunuo na yametolewa na yule mtu atembeaye katikati ya vinara saba vya dhahabu. Kwa hivyo tuna wakati ambapo Kristo anahudumu na anahudumu katika sehemu yake ya kwanza. Kwa hivyo hatuzungumzii mambo ya kieskatolojia, yani mambo ambayo yanafanyika katika siku za mwisho, lakini hapa ni historia kwa jumla, na yupo katikati ya vinara saba vya dhahabu, yeye aliye kama mwana wa Adamu. Na tuliangalia katika sura ya kwanza kwa ufupi kwamba yale makanisa saba inawakilisha njia ya zamani ya kutuma barua kuanzia Efeso, Smirna, ikienda Pergamo, Thyatira, Sardi, Philadelphia na Laodikia. Na inashangaza kwamba mkondo huu ndivyo ilivyo waliokuwa natuma barua, na ni njia ile ile ambayo Mungu anavyoyataja. Mungu anashangaza. Andika katika kitabu yote unayoyaona, yaani kuna wakati yanayotukia sasa na yale yatakayotukia baadaye, yaani kwa namna ya siku za usoni. Siri za nyota zile ulizoziona na zile vinara saba vya dhahabu, nyota zile saba ni malaika wa makanisa, yani ni wajumbe wa makanisa yale saba, na vinara saba vinamaanisha makanisa saba. Kwa hivyo kanisa ni njia ambayo Kristo anazungumza na watu wake. Hebu tuende nchi ya Uturuki, Asia ndogo, ambapo tunapata makanisa haya. Ni mji wa Istanbul huu, na hapa utapata misikiti mizuri katika ulimwengu wa sasa. Utapata mabaki ya vita vikubwa kati ya dini, ufalme wa Ottoman, kasri kubwa za wa Ottoman, midaraja pale juu ya Bosporus, ndoa, watu wanaishi huku kama jinsi wanavyoishi mahala pote pale ulimwenguni. Kila mtu anatafuta sehemu katika jua, chini ya jua, kila mtu anatafuta mtu wa kumpenda. Hawa ni wanandoa wawili na wamevaa nguo za rangi za kupendeza. Kuna basi hapa katika moja ya milima saba ya Istanbul pale Constantinople, mji ulio na milima saba. Rumi pia iko na milima saba, na zote mbili zilikuwa ni makao makuu ya dola ya Kirumi. Na msikiti huu wa bluu iliyopo pale Istanbul, jengo kubwa ikiwakilisha dini moja kubwa ulimwenguni. Na tutaweza kuzungumzia mambo haya Jinsi ambavyo tukavyoendelea katika kitabu cha Ufunuo. Hii ni San Sofia, sehemu ya kushangaza, ni makavazi siku hizi, na wakati wa Byzantine ilikuwa ni kanisa la Kikristo. Waislamu walipochukua wakati baada ya Wabizantine wakaibadilisha kuwa msikiti na siku hizi ni makavazi. Inashangaza kwamba katika kanisa hili wana michoro ya Kikristo iliyochorwa ukutani, na Waislamu walipochukua walipata chokaa, na baadaye akaweza kuondolewa, na baada ya muda mrefu ile chokaa imeondoka, na unapoingia ndani ya kanisa hili unaangalia michoro ya Kristo ikionekana, na utaangalia ambayo ni jambo la kiishara kwamba zile vizuizi kati ya dini zimeanza kuondoka na ni kama wanakuwa kitu kimoja, kitu cha kushangaza katika ulimwengu huu wa sasa. Na haya ni mapito ya chini ambapo unaweza fanya ununuzi wako, na ni nchi moja ya kushangaza ambayo ni nchi moja ambayo ni nzuri kutembelea. Kuna chakula kizuri, kuna usasa na ukale, na mji mkuu wa Troy ilikuwepo pale, ilikuwa ni mabaki ya mji huo, na ni mji mabaki ya Troas. Hapa ndipo Paulo alihubiri usiku moja, na alikuwa ni mhubiri wa kuchosha sana. Alizidi kuhubiri tena na tena jinsi ambavyo anavyofanya, kwa sababu yule Eutiko hakuweza kuvumilia, akaweza kulala na akaanguka chini kutoka kwenye dirisha na akavunja shingo lake, na maajabu yakafanyika wakati Paulo alipomwombea na akapona. Na hili ndilo eneo hilo, na ni sehemu ambayo wavuvi hutengeneza nyavu zao. Na hapa ndipo tunapata makanisa yale saba katika eneo hili. Kwa hivyo kila kanisa ambapo Kristo anawakilishwa kama anayetawanya ukweli wake katika ulimwengu, kila moja majina haya yana maana fulani na yana maana ya kinabii na zina sifa fulani katika makanisa haya ambayo yanaelezwa, ambayo inawahusu wao kwa wakati huo na iko na maana ya siku za usoni. Kwa hivyo kanisa hizi zinapongezwa, zinapata pongezi, kitu wanachokifanya vema, na inashangaza kwamba kuna kanisa isiyokuwa na pongezi, na tutaweza kuzungumzia baadaye. Baadaye kuna onyo, na onyo hili ni jambo la muhimu kwa sababu inatuambia kuhusu wakati huo. Na ikiwa basi unaonywa na unaulizwa uweze kutubu, je, muda wa majaribio umekwisha ama bado upo? Upo. Kwa sababu ikiwa na nafasi ya kutubu ni kusema kwamba muda wa majaribio haujaisha. Kwa hivyo huwezi chukua unabii huu na kutupa siku za usoni kwa muda ambayo mlango wa marehema umefungwa. Itakuwa ni tatizo sio tu katika maneno tu, bali muundo mzima. Ipo ndani ya chiasm ambaye ipo katika mkono wa kihistoria. Kristo yupo katika eneo takatifu, sio takatifu mno. Ni kusema kwamba ni wakati wa huduma yake ambaye haihusu wakati wa siku za mwisho, lakini unabii huu unaendelea katika muda wote wa Kikristo hadi wakati huo wa mwisho. Kwa hivyo kuna onyo na kuna wosia na baadaye kuna ahadi. Hiyo ndiyo muundo mzima wa barua hizi katika kwa makanisa. Kwa hivyo ya kwanza ni mji wa Efeso, ni mji mkuu siku hizi. Haya ni mabaki ya Efeso na huu ni mtaa mkubwa wa Curete. Hapa ndipo Paulo aliwahi tembea alipohuduma katika mji huu, na mji jina Efeso inamaanisha ya kupendeza, yaani ni kitu kizuri kuwepo ndani pale, kuna kitu kizuri kilikuwa pale. Kwa hivyo ikiwa ni kipindi cha kwanza, kwa sababu inasema kwamba kitu ambacho kilikuwa na kile ambacho kingefuata, yani katika historia hadi muda wa mwisho. Kwa hivyo hivyo ndivyo Mungu anavyofanya kazi. Anataka kuwa na kizazi chote, na ni muda wa kwanza katika Ukristo.
Na ikiwa tutaweza kujifunza mambo haya, tutaweka muda ambayo ni takriban mwaka 100 baada ya Kristo, na tutajifunza nini kilichokuwepo na tuone jinsi ambavyo ilihusu kanisa kwa wakati wa historia. Katika mji wa Efeso kulikuwa na kiti cha Diana, na Diana ndiye alikuwa mama wa miungu. Hapa ndipo Paulo alikuwa na ubishi mkali kuhusu jambo hili, kwa sababu alisema kwamba Yesu ndiye njia pekee, na kukawa na ghasia hii kuu, kwa sababu alisema hapana, anamweka Diana wetu chini, yaani Mungu wetu mke, na hivyo basi wakataka kumwadhibu. Kwa hivyo alikuwa ni mama wa miungu, na kulikuwa kuna hekalu ya Diana ambayo ilijengwa katika mwaka wa 480 kabla ya Kristo. Inashangaza kwamba baraza la Kikristo, baraza la Efeso lilifanyika katika mji huu, mji wa Efeso, na jina mama wa Mungu ikapewa Maria, na kuna mlinganisho wa moja kwa moja. Kwa hivyo kiti cha mama ya miungu na hapa jina ikapewa Maria katika mji huu. Kwa hivyo hivyo ndivyo kanisa lilivyokuwa. Hebu tusome barua Ufunuo 2:1-3. Kwa malaika wa kanisa la Efeso andika hivi: huu ndio ujumbe kutoka kwake yeye ashikaye nyota saba katika mkono wake wa kulia na ambaye hutembea katikati ya vinara saba vya taa vya dhahabu. Tumeweza kujifunza mambo haya. Najua mambo yako yote, najua bidii yako na uvumilivu wako, najua kwamba huwezi kuwavumilia watu waovu. Yaani ni sifa hiyo. Kwa hivyo Yesu anawapongeza. Yesu anawaambia kwamba najua mnachokifanya, nafurahia kitu mnachokifanya, na hivyo basi mnaweza kuelewa mema na mabaya, na kwamba umepima wale wanaojisema kuwa mitume. Kwa hivyo katika wakati huu kulikuwa kuna watu waliokuwa wanataka kupotosha na wakawajaribu. Na je, kigezo cha kuwajaribu, cha kujua kama walikuwa upande mzuri ama upande mbaya ilikuwa ni ipi? Ilikuwa neno la Mungu. Hiyo ndio kigezo. Na kwamba umewapima wale wanaojisemea kuwa mitume na kumbe sio, walikuwa waongo wakati huo katika kanisa la hapo awali. Na hivyo basi tutaangalia mambo haya, ukagundua kwamba ni waongo. Je, utajuaje ni waongo? Utatumia kigezo kipi ili wajue ni waongo? Je, jinsi ni hisia ama je kuna jambo lingine ambayo utaizingatia? Labda utumie jambo fulani ya kuzingatia ambaye neno la Mungu. Wewe unayosubiri, umestahimili taabu nyingi kwa ajili ya jina langu, wala hukuvunjika moyo. Ni pongezi zuri kwa ajili ya kanisa lililo Efeso. Walikuwa na tabia nzuri. Lakini kuna onyo. Lakini ninayo hoja moja juu yako, wewe hunipendi tena sasa kama pale awali. Kwa hivyo huo moto wa kwanza ambao kanisa ulikuwa nao, moto ambayo unayohisi wakati ambapo umebadilika, unapokimbia kupeleka ujumbe, walikuwa wamepoa kidogo. Basi pakumbuke pale ulipokuwa kabla ya kuanguka, ukayaache madhambi yako na kufanya kama ulivyofanya pale awali. Kwa hivyo kulegeza msimamo kuwa kumeingia, lakini walikuwa wamejua mema na mabaya, walikuwa ni vizuri, walitenda na kufanya kwa ajili ya Mungu, lakini ule moto wao kwa ari ya kwanza ulikuwa umepoa kidogo. La sivyo, naja kwako na kuiondoa kinara chako mahali pake. Kwa hivi hapa kulikuwako ni wakati ambapo ikiwa kanisa halitaishi sawasawa na ukweli ambao walikuwa nao, kwa hivyo Mungu angefanya nini? Angeondoa mshumaa wao na kuwapa wengine. Jambo la muhimu ambalo linafaa tuweze kujua. Kwa hivyo kwa wakati huu ni wakati ambapo ikiwa hautaishi sawasawa na nuru uliyopewa, Mungu huondoa kinara chako na kumpa mwingine. Lakini nakusifu juu ya kitu kimoja. Wewe unayachukia wanayoyatenda. Yaani kuna kitu Mungu anayachukia na anawapongeza kwa jambo hili. Wanayoyatenda Wanikolai kama ninavyoyachukia mimi. Kuna jambo hapa. Kumbuka jambo hili ni la muhimu sana. Mungu anachukia matendo. Je, anawachukia watu? Hapana.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake pekee, ili yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu anapenda watu, lakini anachukia mifumo ya ibada ya uongo. Ni lazima tuelewe jambo hili jioni ya leo, kwa sababu tunaenda kuzungumzia mambo makuu. Na sitaki ufikirie kwamba tunazungumza dhidi ya watu. Nazungumzia mifumo. Je, tunaelewa hili? Ikiwa mfumo hauhubiri ukweli lakini unazungumzia uongo, Mungu basi anachukia mfumo huo. Kweli ama uongo? Anapenda kweli na anachukia uongo. Anapenda watu wote licha ya makosa yao na mapungufu yao. La kabla hata hatujajua kwamba yupo, alikuwa tayari kufa kwa ajili yetu. Tusisahau hivyo. Kwa hivyo kuna jambo hili kwamba wanachukia matendo ya Wanikolai ambaye Mungu anayachukia pia. Kwa hivyo kanisa la hapo awali walitambua kuchukia matendo ya Wanikolai. Je, walikuwa kina nani hawa Wanikolai? Nikolasi, yani Wanikolai. Yani lilikuwa ni dhehebu la Kinosti lililofundisha kwamba amri za Mungu hazikuhusu mwili wa binadamu, kwa sababu binadamu alikuwa ni roho na mwili. Kwa hivyo alichokifanya katika mwili hakikuhusu mambo ya kiroho. Ni mawazo ya siku hizi pia. Kwa hivyo kitu ambacho Wanikolai waliofundisha wakati huo wanaifundisha sasa. Nicholas ilikuwa ni ibada ya Kiposeidon, mungu wa bahari, yani wa Nikolai. Nicholas. Nikolasi, je, umesikia jina hilo siku hizi? Ndiyo, siku hizi. Siku hizi watu huabudu katika madhabahu ya Mtakatifu Nikolasi. Hautampata katika historia. Hebu angalia katika Encyclopedia Britannica, ni jina tu lililokuwepo, labda kutoka katika ibada ya Kiposeidon. Jambo la kushangaza, Yesu Kristo ni Mungu, Yesu Kristo ni Mwokozi, Yesu Kristo ni yeye anayetuokoa. Na tunasherehekea kuzaliwa kwake tarehe ngapi? Tarehe 25 ya Disemba. Biblia inatuambia kwamba wale wachungaji walikuwa nje katika uwanja, kwa hivyo haiwezi kuwa tarehe 25 Disemba. Mungu Zeus alizaliwa tarehe 25 Disemba. Mungu Osiris alizaliwa tarehe 25 ya Disemba. Tunaweza taja tena miungu wa zamani, hasa hasa miungu mikuu waliozaliwa tarehe 25 ya Disemba. Ikiwa basi Krismasi, ambayo inamaanisha misa ya Kristo, ilikuwa ndio siku Kristo alizaliwa, kwa nini basi wanamsherehekea Nicholas katika siku hii? Jambo la kushangaza. Na watoto wanaambiwa kwamba wamuombe nani zawadi? Wanamuomba Nikolasi. Na huentembea katikati ya mbingu kama miungu wa zamani waliotembea katika mbingu katika tarehe 25 Disemba, akitumia gari ambaye ilikuwa inaendeshwa na mbuzi. Kama alikuwa ni mungu wa Kinordic, na unajua tunajua tuna dini ya Kinordic ambayo tumetoka, ambayo sisi ni wa Goths, na hivyo basi ingetembezwa na reindeer. Na hivyo basi angejua mema na mabaya, alikuwa wa milele, angeishi milele. Mwaka na mwaka angekuja kutuambia mtoto gani mzuri na mbaya, na hivyo basi angewapa zawadi na kutoweka katika tarehe 25 Disemba. Na siku hiyo watoto wanasahau kuhusu Yesu na kusema Baba Krismasi. Hiyo ni mzuri ama ni uongo? Kwa hivyo kitu ambacho tunasherehekea ni siku ya Nicholas, na hivyo basi tunawapenda wa Nikolai, lakini kanisa la awali liliwachukia, ilichukia mfumo huo.
Wale wanaoshinda nitawapa haki ya kula matunda ya mti wa uzima ulioko ndani ya bustani ya Mungu. Ufunuo 2:7. Siku hizi Kristo anabadilishwa na mfumo kwa namna nyingine, lakini ni mbaya kuliko jinsi ambavyo inaonekana. Huu ni mtaa wa Kuret. Hapa ndipo Paulo alipotembea. Hapa kulikuwako na sanamu za watu wakuu wa mji huo, na kila mmoja alikuwa na kichwa pale, na ungekuwa na hela nyingi wangechonga kichwa chako na kukiweka pale, na ungelipa kodi kama jinsi ambavyo unalipia nyumba yako siku hizi. Na hivyo basi ungekosa pesa, na hivyo basi ukakosa kulipa, wangetoa kichwa chako na mtu mwingine kichwa chake kingewekwa pale. Kwa hivyo ungetembea pale, ungeona utukufu wako ikiwa ungelipa kodi. Ni hekalu la Trojan, yani makanisa kama haya yalitiwa wakfu kwa miungu wengi, na mfalme alikuwa ni mfalme wa Kirumi, alikuwa ni Mungu jua aliyezaliwa tena. Na huu ni mji, jengo la mji. Kuna hekalu ya Domitian, hapa walimwabudu mfalme, na hapa kuna nyoka wale wa zamani, na baadaye kanisa ya Kibizantini ikawacha ishara zake pale. Na ikiwa basi ulikuwa unafanya mabomba, ungeangalia mabomba haya yaliyokuwa yalibakia kwa muda mrefu, na ilikuwa ni choo cha umma, na chini pale kulikuwa kuna mto, ili chochote ambacho kinafanyika kinasafirishwa. Mambo hayajabadilika, siku hizi tunatumia mfumo ule ule tu. Na ungeketi pale na ungezungumza na jirani yako kuhusu mambo ambayo yalikuwa yanafanyika. Na hapa kuna hayo mambo ya Scholastica, mungu wa Artemis aliyekuwa na matiti mengi kuwalisha mataifa. Na ulikuwa ni uwanja ambao ghasia lile lilifanyika wakati ambapo wale waashi waliokuwa wanatengeneza sanamu za Diana walipokasirika wakati Paulo alipohubiri Mungu tofauti. Na kisa cha Paulo kinasema kwamba Paulo aliweza kutoroka. Kwa hivyo kanisa hili la awali, kanisa zuri ambayo ilitii njia nzuri, ambayo ilijua mema na mabaya, haikuruhusu upagani kuingia kanisani. Walijua mema na mabaya. Kristo ndiye alikuwa kitovu cha dini yao, na walilegeza msimamo kidogo, lakini walikuwa wema tu. Ilikuwa ni kipindi cha kwanza. Efeso ilikuwa ni bandari, na siku hizi hamna bandari tena. Inasemekana kwamba bahari imesogea kilomita nyingi, imejazwa kwa mchanga. Katika mwaka wa 800 baada ya Kristo ilikoma kuwa bandari. Jambo la kushangaza kuhusu dhana ile ya mageuzi, na tutaweza kujifunza. Katika Efeso siku ya leo utakuta kwamba Rumi imeweza kujenga jengo hili ambao wanasema kwamba waliona katika njozi kwamba Maria aliweza kuishi hapa kwa sababu Yohana alitoka Efeso na Yesu alisema hebu tazama mama yako, kwa hivyo akamchukua akaishi naye. Lakini imejulikana kwamba ni gushi ya uongo, lakini bila shaka hapa ndipo watu huja kuweza kuabudu katika madhabahu ya Maria. Dini zote huja huku kuabudu Maria, Wakatoliki na baadaye wa Protestanti huja, na pia nchi za Kiislamu huja katika eneo hili. Na hivyo basi kipindi kilichofuata ni Smyrna katika mwaka wa 100 hadi mwaka wa 313, kwa sababu ni wakati wa mateso makali. Na neno mir, kuna neno iko ndani ya neno Smyrna ambayo inamaanisha harufu nzuri, yani harufu ya kafara. Hivyo basi ukienda katika mji kulikuwako na madhabahu ya mungu Nemesis, na mhudumu wa kwanza alikuwa Polycarp na aliuawa. Na katika mtazamo huyu kuna siku 10 za mateso makali. Biblia inasema chukua siku kwa mwaka. Na je, kulikuwa kuna wakati katika historia ya kanisa ambapo kulikuwa kuna mateso makali kwa miaka 10? Ndio, jibu ni ndio. Kulikuwa kuna mfalme aliyeitwa Diocletian aliyetoa amri kwamba kuwe na mateso ambayo ilikuwa ni makali mno na ikaweza kuisha katika mwaka wa 313, Na kwa hivyo kutoka kwa mwaka 303 hadi mwaka 313 Konstantino alipovaa vazi la Kikristo akifunika mwili wake wa kipagani, na Ukristo ukawa dini rasmi ya taifa. Hivyo basi tusome jinsi ambavyo inasema kuhusu kanisa hili. Kwa malaika wa kanisa la Smyrna andika hivi: huu ndio ujumbe kutoka kwake yeye wa kwanza na wa mwisho, ambaye alikufa na akaishi tena. Najua taabu zako, najua pia umaskini wako. Kwa hivyo alikuwa na wakati mkali, kanisa lilikuwa haraka na mambo yalikuwa mazuri, hadi ambapo dini hii ikawa changamoto kwa dini rasmi ya taifa. Hivyo basi kukawa na mateso. Na unapoenda kinyume na njia za dunia hii, basi mateso. Najua taabu zako, najua pia umaskini wako, ingawaje kwa kweli wewe ni tajiri. Najua kashfa waliozokufanyia wale wanaojiita Wayahudi, waliitwa Wayahudi wa Kristo, waliitwa Wayahudi katika zama hizi, lakini si Wayahudi wa kweli, bali ni kundi lake Shetani. Kwa hivyo kuna makanisa mawili hapa, kuna wale wanaomwakilisha Mungu na mwana wake, na kuna wale ambao wanawakilisha nguvu hizi zingine. Na hivyo basi kanisa hili lina sifa, lina pongezi, lakini hamna onyo hata moja. Usiogope hata kidogo yale ambayo itakulazimu kuteseka. Sikiliza, Ibilisi anataka kuwajaribu kwa kuwatia baadhi yenu gerezani, nanyi mtapata dhiki kwa muda wa siku 10. Kwa hivyo hapa tuna wakati katika historia inavyosema. Kwa hivyo kuna mateso ya Diocletian iliyofanyika. Muwe waaminifu hata kufa, nami nitawapeni taji ya uzima. Kuna ahadi ya urejeshaji. Aliye na masikio basi na asikie yale Roho anayoyaambia makanisa. Wale wanaoshinda hawataumizwa kwa kifo cha pili. Fundisho kuu hapa ambayo tutaweza kujifunza baadaye. Ufunuo 2:10 hadi 11. Kwa hivyo hapa kuna kanisa lisilokuwa na onyo. Ni kanisa moja kati ya zile saba ambayo haina onyo, inayo sifa, ina pongezi. Ni jambo zuri sana. Lakini je, nini kilichowafanya wawe hivi? Mateso. Unaona kwamba wakati wa mateso uchafu huwekwa kando. Na nini kinachofanyika katika mateso ni kwamba wale ambao wana dini ya nje tu huanguka. Kwa hivyo, kwa sababu inakuwa ni chungu kuzidi kushikilia katika namna hiyo. Kwa hivyo wana salimu amri. Kwa hivyo unapotaka kusimama wakati wa mateso, lazima ushikilie mwamba, lazima ujue unaamini nini na kwa nini unakiamini. Na ndiposa kitabu cha Ufunuo ni kitabu muhimu, kwa sababu inatuambia kwamba kutakuwa na wakati wa mateso ambayo hajawahi kuwepo. Na lazima tuamini kitu ambacho tunakiamini ikiwa tunataka kusimama kwa wakati huo. Kwa hivyo, je, kulikuwa kuna mateso kama hayo? Je, kulikuwa kuna Diocletian? Hebu tuende katika mji wa Palmyra na njia hii za Kirumi ambayo tulivyoona katika fundisho letu la hapo awali. Na unapopita katika mji huu kuna hekalu la Bel pale nyuma na miduara zake pale. Na unapotembea katika mji huu unafika katika kibao hiki ambayo inasema eneo la Diocletian, camp ya Diocletian. Kwa hivyo huyo mfalme alikusanya watu wote na akafanya mateso yake hapa katika sehemu hii inayoitwa Diocletian Camp. Na hivyo basi mateso haya yakawaondoa wale waliokuja tu kujifurahisha, lakini walioishikilia mwamba waliweza kupongezwa. Kwa hivyo hii ni sehemu ya Diocletian, na Smyrna ya siku ya sasa ni Izmir, na ni eneo nzuri, na haya ndio mabaki ya Smyrna ya zamani. Lakini natuambia kisa cha kupendeza na wakati. Hao ni vijana wanaofurahi katika mji wa Smyrna, jinsi ambavyo wanavyofanya katika maeneo yote duniani. Najua kwamba Mungu anawapenda, na najua kwamba Mungu angependa waweze kujua kweli, jinsi ambavyo anapenda tuweze kujua kweli yote. Lakini ikiwa basi utakuwa na kweli na uisimamie kweli, mambo haya ndiyo yatafanyika.
Mateso. Hii ndio Colosseum ambapo walipatwa na mateso, ambapo Nero aliwachoma moto, akawatumia kama tochi, wakalishwa kwa simba na mateso makali yakafanyika hapa, na watu wakaweza kuharibiwa na kuangamizwa kwa sababu ya chuki ya kidini. Na unajua kwamba tunaishi kwa wakati wa kushangaza katika historia ya binadamu ambayo uadui ya kidini imefikia upeo wa juu. Na suluhisho ya tatizo hili ambalo linaonekana kuwa ni wazi ni kutokuwa na msimamo. Ni chungu kuwa na msimamo mkali. Kwa nini basi tusilegeze misimamo kidogo ili tuweze kuishi pamoja? Jambo hili linaweza kuwa kweli. Sina tatizo na kuwa na dini nyingi duniani, lakini unapokuwa na mateso iliyojengwa ndani yako kwamba unataka kuharibu mtu yeyote ambaye anaamini kinyume na jinsi ambavyo unaamini, tunalo tatizo. Lakini je, ikiwa watasema baadaye tuje pamoja na tujifanye kwamba tuna mwabudu Mungu mmoja na baadaye tuwe na amani, amani ya mwisho. Je, tupate amani kwa kulegeza msimamo? Basi kuna tatizo hapa. Kanisa la awali lilijua hili, kwa hivyo kukawa na mateso na wakaweza kuoshwa. Kwa hivyo wakati shetani aliposhindwa kuharibu kanisa kwa mateso, alipomchoma moja na 10 wakaweza kusimama na kuchukua nafasi yao, kwa sababu aliona imani ya watu hawa kwa upendo katika sauti zao na nyimbo midomoni mwao na maombi kwa walio watesa na sio mabomu. Yaani maombi na sio mabomu. Wakafa kwa ajili ya imani yao, wengine walisimama na kuchukua nafasi yao. Ikiwa kwa sababu hiyo haikufanyika, haikuwezekana, je, kwa nini asitumie mbinu ya Balaam? Unaona, Balaam alitaka kuwalaani watu wa Mungu. Balak alitaka waweze kulaaniwa kwa sababu alikuwa tishio kwake. Lakini kila wakati alipojaribu kuwalaani, nini kilifanyika? Alitoa baraka. Tatizo kubwa hili, tatizo hili. Hapa kulikuwa na wana wa Israeli na nabii huyu Balaam alipewa pesa nyingi ili atoe laana, lakini hakuweza. Kwa hivyo akafikiria namna fulani, akasema, je, tufanye nini? Ikiwa tutawafanya waweze kutenda dhambi dhidi ya Mungu, kwa hivyo basi ulinzi wa Mungu utaondolewa na tutawapata. Kwa hivyo alisema tujaribu tuwafanye watende dhambi. Kwa hivyo tutafanya hivi, tutatengeneza karamu na tutakuwa na karamu kubwa tukiwa na muziki na tutaabudu miungu mengine, na wasichana wazuri watavaa minisketi zao kwa usiku huu wa leo, na watarusha miguu zao kidogo. Na hivyo ndivyo walivyofanya. Na je, Waisraeli walifanya nini? Walikuwa wametembea katika jangwa na walikuwa na kiu, walitazama jambo hili na kufurahishwa, na wakaweza kulegeza msimamo. Na nini kilifanyika? Janga kubwa likawapata wana wa Israeli. Hebu tuone kama waliweza kulegeza msimamo. Pergamo inamaanisha kuinuliwa, kuinua. Kuinua nini? Kuinua ubinafsi juu ya uungu. Je, hatujasikia siku ya leo kuhusu ubinafsi unapowasha televisheni yako? Je, hujasikia kwamba ati lazima upate nguvu zako ndani yako na kwamba lazima ujibadilishe wewe mwenyewe kutoka ndani, na lazima ufanye mambo haya wewe mwenyewe? Njia mpya ya wokovu. Pergamos, kumwinua binadamu, njia za binadamu juu ya njia ya binadamu za Mungu, na hii ni ibada ya sanamu. Kwa hivyo ilikuwa ni makao makuu ya mkoa wa Asia. Kulikuwa na hekalu ya Zeus, huyu mungu nyoka, yani binadamu akizungumza na nyoka, nyoka Aletaye uponyaji, ambaye inatumika siku hizi katika dunia ya afya. Proconsul wa Pergamon alikuwa na upanga ukatao kuwili, na inashangaza kwamba mji huu ndio ulikuwa ni eneo kuu la ibada ya Kibabiloni. Wakati ambapo Wababiloni walipotekwa na Wamedi na Wajemi, wakachukua dini yote ya Kibabiloni, lakini ukuhani ukaweza kuasi dhidi ya Wamedi na Wajemi. Kwa hivyo wakaweza kufukuzwa na wakaja hapa katika mji huu na wakaweza kujijenga. Kwa hivyo hapa ndipo kulikuwako na ukuhani rasmi wa Babiloni wa zamani. Walichukua mawe ya palladium na mavazi ya Dagon wakaweza kuchukua. Kulikuwako na vazi la samaki na walikuwa na kofia ya samaki aliyekuwa na iliyowakilisha Dagon, yani mungu samaki, na aliitwa Pontifex Maximus, yani ile daraja kati ya mbingu na dunia. Kwa hivyo ungeokolewa kupitia upatanishi wa binadamu na upatanishi wa kanisa licha ile ya Kristo. Kwa hivyo alikuwa ni daraja kati ya mbingu na nchi, na hivyo akiwa na funguo na kofia hii. Kwa hivyo alikuwa na funguo mbili, kifunguo cha mbinguni na cha jehanamu. Na waliitwa Pontiff Kings, yani wafalme wa Pergamos, na wa mwisho alikuwa Attalus wa tatu, na akawa Mkristo. Hapana, baadaye ndio walikuwa Wakristo, lakini Attalus wa tatu alipogundua kwamba Rumi ingewachukua kwa nguvu, akawapa cheo chake Warumi hao. Kwa hivyo ukienda katika Rumi kwamba hao watu walichukua jina PM, yani Pontifex Maximus, yeye ajengaye daraja. Na hao wafalme wa Kirumi walikuwa ni miungu, kwa hivyo ungewaabudu. Walikuwa ndio waliofungua mbingu kwa ajili yako. Jambo hili linashangaza kwamba nukta hizi PM, herufi PM hazikuwa tu nyuma ya wafalme wa Kirumi, pia zilikuwa nyuma za majina za mapapa. Ungepata jina PX Pontifex Maximus. Kwa hivyo jina hili lilishuka katika historia kupitia Warumi na ikafikia makasisi Warumi, na ambayo pia wana funguo mbili ambao wanaziita kwamba ni funguo za Petro, na wana mavazi sawasawa vile, ikiwa na kofia zile zilizowakilisha Dagoni. Je, haya mambo yaliingiaje katika Ukristo? Katika mwaka wa 378 mfalme wa Kikristo Gratian alikataa kuchukua jina hili. Kwa hivyo huyu ni mfalme wa Kirumi aliyesema sitaki cheo hiki. Kwa hivyo ikawa tupu hadi wakati ambapo Damascus, askofu wa Rumi, alipoichukua, ndipo ambapo jina hili lilipoingia katika kanisa Katoliki. Kwa hivyo tunaitumia hadi siku ya leo, lakini nini kilifanyika Pergamo? Hii ni wakati ambapo kulegeza msimamo kuliingia, na katika Pergamo kuna madhabahu haya makubwa ya Pergamo ambayo ilikuwa ni madhabahu ya miungu, yaani miungu wote, na kukawa na vita vinaonyeshwa hapa kati ya majeshi ya wema na mabaya. Na Ufunuo 2:12-14 inasema, kwa malaika wa kanisa la Pergamo andika hivi: huu ndio ujumbe wake yeye aliye na upanga mkali mwenye kuwili. Hili neno la Mungu. Yesu anaandika kuhusu neno la Mungu, na hapa kuna mwingine aliye na upanga, lakini ni upatanishi wa ulimwengu. Najua unakoishi. Anazungumzia kanisa lake. Wanaishi wapi? Kilipo kiti cha shetani. Kwa hivyo ukuhani huu ambaye ni Babeli nyingine, njia nyingine ya kumfikia Mungu ni machukizo ya shetani, kiti cha shetani. Lakini unashikilia jina langu. Lakini kanisa hili iliweza kuishikilia kweli licha ya mambo haya, hukuikana imani yangu kwangu hata siku zile Antipa Shahidi wangu mwaminifu alipouawa pale mahali anapoishi shetani. Jambo la mara ya pili naposema mambo haya. Kwa hivyo huyu bwana alikubali kufa licha kuacha imani yake, na alimuita Antipas. Antipas wengine husema kwamba alikuwepo katika historia, wengine wanasema ni huyu ama yule, labda alikuwa pasta wa kanisa hili na alikuwa mwaminifu. Lakini Antipas inaweza kumaanisha anayempinga papa. Kwa hivyo inaweza kuwa kwa namna ya kiroho kwamba huyu bwana ambaye alidai kwamba yeye ndiye anayepatanisha binadamu na Mungu, kwa hivyo ubinadamu ukatoka katika upatanisho kutoka katika Mungu hadi kumfikia binadamu, alikuwa tatizo na watu waliweza kupongezwa kuwa Antipa. Lakini nayo machache dhidi yako, kuna onyo. Baadhi yenu ni wafuasi wa Balaam aliyemfundisha. Hapa hivi kuna tatizo. Aliyemfundisha Balaki kutega wana wa Israeli wale vyakula vilivyotambikiwa sanamu za kufanya uzinzi. Kwa hivyo kuna jambo lilikuwa linaingia katika kanisa. Kwa hivyo kuna watu ambao wanashikilia mafundisho ya Balaam. Tumeweza kujifunza mambo haya. Je, fundisho la Balaam lilikuwa lini? Ilikuwa ni kulegeza msimamo, wafanya watende dhambi, wafanya wazivunje amri za Mungu, na hivyo basi tutawapata. Kwa hivyo hapa kuna kulegeza msimamo kunaingia ndani, ambapo fundisho linafundishwa ambalo litawaongoza watu upotevuni na wataanza kuwatumikia miungu wengine. Na hivyo ndivyo itakapofanyika katika kanisa la Kikristo, na Mungu anaonya kwamba tazameni. Konstantino alifanya hili. Konstantino alisema kwamba tuanishe makanisa, tusikuwe na vita hivi vya mara kwa mara kati ya Ukristo na upagani, hebu tuzioanishe. Kwa hivyo akatoa sarafu ambayo upande mmoja alimtumikia Yesu Kristo na upande mwingine alikuwa na miungu yake ya kipagani. Lakini alikuwa na tatizo. Konstantino alikuwa na tatizo, na unajua tatizo lake lilikuwa ni lipi? Neno la Mungu. Konstantino alikuwa na tatizo na neno la Mungu kwa sababu neno la Mungu lilikuwa linakata kama upanga ukatao kuwili. Kwa hivyo alifanya nini? Alisema hebu tulegeze msimamo, nitafanya fundisho zima kuhusu jambo hili. Na hivyo akamuita Eusebius aliyekuwa kasisi wake ili andike tena Biblia upya. Na hivyo basi akazitoa nje, nakala 50 zilitengenezwa na ziliandikwa ili kumuondoa Yesu Kristo na awe mdogo kuliko alicho, ili kuwe na ndoa kati ya dini hizi, ili Zoroaster aweze kusimama karibu na Yesu na Zeus asimame karibu na Yesu na Apollo aweze kusimama karibu na Yesu, na wote walingane, na unaweza kuwaabudu wote. Ilikuwa ni nakala ya kiekumene ambayo aliagiza. Kwa hivyo kulegeza msimamo kukaingia ndani, na Yesu akashushwa na kumtii Mungu ukaweza kubadilishwa kwa kumtii mwanadamu. Tatizo, fundisho la Balaam. Vivyo hivyo wako pia miongoni mwenu watu wanaofuata mafundisho wa Nikolai. Mara ya kwanza walichukia mafundisho wa Nikolai, lakini sasa wanashikilia. Basi achana na madhambi yako, la sivyo nitakuja kwako upesi na kupigana na watu hao kwa upanga utokao kinywani. Aliye na sikio na asikie neno ambayo Roho anaambia makanisa. Wale wanaoshinda nitawapa ile mani iliyofichika. Nitawapa pia jiwe jeupe lililoandikwa jina jipya ambalo hakuna mtu analolijua isipokuwa tu wale wanaolipokea. Kulegeza msimamo ni uovu mkuu wa wote, kwa sababu ni ya hila. Ni ya hila sana. Huu ni mji huu mkuu, na watu ambao wanaishi pale siku ya leo. Ni mji wa maendeleo yake sio sana. Kuna ukuta wa ndani na wa nje, kuna hekalu la Dionysus, kuna hekalu ya Trojan, kuna hekalu la Zeus. Hapa kuna kisima cha Kaiser William Ham aliyechukua yote. Kuna Scholastica na Asclepius. Ilikuwa ndio ibada iliyoingia katika Pergamo, kulegeza msimamo. Ningependa kutoa Onyo kwamba kulegeza msimamo ama kukubali wema na uovu ukataliwe na Yesu Kristo na ukweli wake uiweze kuwa ya milele katika mioyo yetu. Asanteni.
In our last section,
Katika kipengee kilichopita tulifikia Pergamo, moja kati ya makanisa saba, na tuliona jinsi ambavyo kulegeza msimamo iliingia katika kanisa, lakini watu waliweza kushikilia mafundisho wa Nikolai, lakini hapo awali walikuwa wameyakataa. Hapa kuna uwanja na uwanja wa mji huu, na ni kipindi ambacho kinafuata ni kipindi cha huzuni mno katika historia ya kanisa. Unapokubali kulegeza msimamo, inakuwa kama kansa ndani ya kanisa na ikawa giza kabisa. Kwa hivyo kipindi ambacho kinafuata kinaitwa Thyatira, mwaka wa 538 hadi 1517. Ina maana nyingi, kwa mfano harufu nzuri, inamaanisha pia kafara ya toba, na pia wengine wanasema kwamba inamaanisha mafundisho ya shetani. Kwa hivyo baada ya kulegeza msimamo, na tuliona kwamba walitumia mbinu ile ya Balaam, Wanikolai wakakubalika tena, lakini kanisa la hapo awali liwakataa na kukataa mafundisho yao. Hapa tuna wakati wa giza. 538 amri ya Justinian ilitoka na kumfanya askofu wa Roma kuwa mrekebishaji wa wakosaji. Kwa hivyo neno halikuwa tena kitu ambacho kingeamua mabaya kutoka kwa mazuri, lakini binadamu alichukua sehemu ya kuamua nini cha kuamini. Na hili ni tatizo kubwa. Ikiwa Mungu basi alituumba viumbe huru na kwamba tutaweza kusimama mbele yake kama watu ili tutoe hesabu kwa kile ambacho tumekifanya na kuamini, kwa nini je tunaweza sema kwamba yeye ndiye aliamua kwa niaba yetu? Hapana. Nini kilifanyika wakati wa Adamu na Hawa walipotenda dhambi? Nini cha kwanza walichokifanya? Walimlaumu mtu mwingine. Mungu alipomuuliza Adamu, umefanya nini? Adamu alisema nini? Akasema, mwanamke uliyenipa ndio tatizo. Na alipomuuliza mwanamke alisema nini? Ni joka huyu ndiye aliyenidanganya. Unakumbuka? Kwa hivyo tunapoingia katika kulaumiana, kulaumu mtu mwingine, unajua tunaishi katika jamii ambayo imejaa lawama, kwamba hakuna mtu yeyote aliye na tatizo katika ulimwengu huu. Hakuna mtoto aliye na tatizo katika ulimwengu huu. Matatizo yangu ni kwa sababu ya wazazi. Je, umewahi sikia hili? Kwamba baba yangu alikuwa ananisumbua, mama yangu alifanya hivi, kwa sababu hiyo ndio chanzo cha matatizo yangu. Kwamba mtu mwingine ndio tatizo, kwamba baba uliyenipa ndio tatizo. Wakati mwingine ni kweli baba huwa tatizo, lakini ni mwenendo katika ulimwengu huu tunalaumiana. Kwa hivyo hapa akawa mrekebishaji wa wakosaji. Huyu ni mtu ambaye angeamua utakachokiamini, na ikiwa utafanya jinsi alivyokukwambia, je, ungepatwa na nini? Kuuawa. Mwisho wako huo. Kwa hivyo ikawa wakati ambapo binadamu akawa kigezo kwa ajili ya wengine wote. Inaitwa zama za giza. Unapoikataa nuru na ukawa wewe ndio nuru, basi hapo tuna giza kabisa. Ikiwa mwana wa Mungu sio mwanga wa ulimwengu na mtu mwingine akawa mwanga wa ulimwengu, basi unayo giza. Hakuna njia nyingine. Kwa hivyo Holzhauser aliyekuwa Mkatoliki mwanatheolojia anasema kwamba ni kanisa zama za kati, na katika mji huo kulikuwako na hekalu la Apollo, mungu jua, na kulikuwako na madhabahu ya mungu mke. Kanisa ya zama za kati alikuwa na Mungu na walikuwa Walimfanya mwanamke kuwa Mungu. Tutazungumzia mambo haya baadaye. Kulikuwa kuna kiwanda cha nguo katika mji huu, na pale waliweza kutengeneza rangi nyekundu kutoka katika mizizi zilizoitwa mada. Rangi hizi ni rangi za kanisa la zama za kati. Na rangi hizi zina maana fulani. Zambarau inawakilisha ufalme, nyekundu inawakilisha kafara. Kwa hivyo walichukua ufalme na kafara ambayo ni za Yesu Kristo. Walijiweka katika kiwango cha kusamehe dhambi. Wao ndio wanasema njoo kwangu nami nitakupa pumziko. Wanasema kwamba njoo kwangu ukiri dhambi zangu nami nitakusamehe. Lakini Yesu anasema mimi ni njia, kweli na maisha. Tubu dhambi kwa Mungu. Kwa hivyo hapa kulikuwa kuna tatizo linaloingia katika kisa hiki, jinsi ambavyo kinavyojitokeza. Kuna Yezebeli. Unapoenda katika Agano la Kale, Yezebeli alikuwa kutoka Foenisia aliyemuoa Ahab Mwisraeli, na akawaongoza Wanaisraeli kwenye ibada ya jua. Utasoma hiyo katika Wafalme wa Kwanza 18:4 na Wafalme wa Pili 9:22. Yezebeli aliongoza watu wa Mungu kwenda katika ibada za Baal. Na katika wakati huo, ikiwa utasoma historia, kulikuwa kuna makasisi wa Baal, makuhani wale, na kulikuwa kuna makuhani wa Ashtoret. Na Ashtoret alikuwa ni mungu mke aliyeabudiwa. Kwa hivyo kulikuwa na mungu mume na mungu mke. Jambo la kushangaza. Na ungemwabudu yeyote. Na kulikuwa na makuhani wa mmoja na makuhani wa mwingine. Na kanisa la zama za kati zilifanya hivyo. Kulikuwa kuna makasisi waliotiwa wakfu kwa ajili ya Maria. Na kulikuwa kuna ukasisi fulani uliotiwa wakfu kwa mungu mume. Jambo la kushangaza. Yako yote, najua upendo wako, imani yako, utumishi wako. Kumbuka kwamba barua hii inaandikwa kwa kanisa la Mungu inayoishi katika mandhari hayo, na wakati fulani ikikunywa kutoka katika kisima hicho. Jambo la huzuni. Na uvumilivu wako, wewe unafanya vizuri zaidi sasa kuliko pale awali. Kwa hivyo hapa kuna mambo ya matendo. Hebu usipate hili kwa njia mbaya. Hakuna tatizo na matendo, kwa sababu imani bila matendo imekufa. Lakini ikiwa matendo inachukua sehemu ya imani, basi imani yako imekufa. Kwa hivyo kanisa hili ambalo liliweza kuhamisha msisitizo kutoka kwa imani kwenda kwa matendo. Lakini na hoja moja juu yako, wewe unamvumilia yule mwanamke, yani unamkubali yule mwanamke Yezebeli. Kulikuwa kuna Yezebeli wakati huo, wanasema hivyo kwamba kulikuweko na mwanamke aliyekuwa anaongoza kiwanda kile cha nguo, aliyetengeneza nguo zile za zambarau na nyekundu. Lakini Biblia inatumia kitu ambacho kilikuwepo na kukitumia katika siku za usoni, na inaiweka katika uasi huu mkubwa ambaye ilifanyika wakati Ahabu aliyekuwa mfalme wa Israeli alipomuoa Yezebeli. Kwa maneno mengine ni kwamba akaingia katika uhusiano na upagani. Na hapa kuna mfalme anayooanisha upagani. Kwa hivyo kanisa la Mungu linakubali upagani na ikaweza kujichanganya katika nafsi zake. Kwa hivyo wanamkubali huyu mwanamke, wanamkubali Yezebeli anayejiita nabii wa Mungu. Kutoa unabii inamaanisha kuhubiri na pia inamaanisha kupokea maono, na lazima tupate katika muktadha nini kinafanyika. Kwa hivyo hapa wanafundisha, yeye huwafundisha na kuwapotosha watumishi wangu wafanye uzinzi, kutokuwa waaminifu kwa Mungu na kutumikia miungu mingine na kula vyakula vilivyotambikiwa sanamu. Mambo haya yanakuwa mazito sasa. Ibada ya sanamu, kula na kunywa ni sehemu ya ibada ya sanamu.
Kwa hivyo Mungu aliweza kuwaonya watu wake wasikule vyakula vilivyotolewa kwa ajili ya sanamu, na hapa kulikuwa kuna ibada ya sanamu. Jambo la kushangaza kwamba Mungu wa kipagani, kwa mfano Bacchus, Zeus na Osiris, waliabudiwa kwa mikate ya miduara ikiwakilisha mili yao hakika. Je, iliingia katika mfumo wa kanisa kwa wakati huo? Ndiyo. Nimempa muda wa kutubu dhambi zake. Mungu alimpa wakati, muda mrefu kutubu. Lakini kisa cha huzuni ni kwamba lakini hataki kuachana na uzinzi wake. Sikiliza sasa, nitamtupa kitandani ambapo yeye pamoja na wote waliofanya uzinzi naye watapatwa na mateso makali. Hawatatubu hawa. Kwa hivyo mfumo huu hautabadilika, itabakia. Kwa hivyo Mungu lazima atachukua mwanga huu na kuwapa wengine, kwa sababu mfumo huu hautatubu. Ina tatizo kubwa. Tena nitawaua wafuasi wake. Kwa hivyo kutokana na mfumo huu kutakuwa na watoto ambao wataasi kama jinsi alivyo, ili makanisa yote yatambue kwamba mimi ndiye ninayechunguza mioyo na fikra za watu, na nitawapa kila mtu sawasawa na kazi zake. Kwa hivyo ikiwa matendo ndiyo kigezo, basi nitakuhukumu kwa matendo. Ikiwa utaongoza watu kwa ibada ya sanamu, nitakuhukumu kwa hilo. Lakini nyinyi wengine mlioko huko, nyinyi mlioko Thuatira ambao hamfuati mafundisho yake, sio kila mtu aliyemfuata, kukawa na mgawanyiko kanisani, na ambao hamjajifunza kile wanachokiita siri ya shetani. Kuna jambo kubwa hapa. Kujua siri za shetani ni kwamba lazima ufundwe katika usiri wa uchawi. Jambo wazi hili. Kuna watu siku hizi ambao wanasema kwamba wanajua siri za umizimu, na lazima tuweze kugundua siri hizi za uchawi ziko wapi siku ya leo, na tutaweza kujifunza katika hotuba zinazokuja. Na hapa ipo katika kanisa gani? Katika kanisa ya zama za kati wanajua siri za shetani. Jambo la kutisha mno. Lazima tujifunze jambo hili. Na waambieni kwamba sitawapeni mzigo mwingine. Kwa hivyo kuna watu wanaopinga kulegeza msimamo huu, wanaopinga mafundisho ya ndani, siri hizi za uchawi. Lazima mzingatie yale mlio nayo sasa mpaka nitakapokuja. Hapa tunasikia kuja kwa Kristo. Kwa hivyo hapa tumetoka kwa wakati ambapo kanisa ilijua kweli, ikaweza kukubali. Ufunuo imeandikwa katika muundo fulani, inaitwa ukayazim, yaani ni muundo wa kifasihi ambaye inadhaniwa kuleta mambo katika namna fulani katika muda fulani. Kwa mfano, ikiwa tutachukua kitabu cha Ufunuo chote, imeandikwa kwa namna ya piramidi. Katika upande wa kwanza ni mkono wa kihistoria, makanisa saba, mihuri saba, tarumbeta saba, na zinatuongoza katika upeo mkuu wa pambano hili kati ya shetani na Kristo, na wafuasi wa shetani na wafuasi wa Kristo. Na mkono wa pili, unaposoma kutoka mwisho kuja mwanzo, ni kutoka Yerusalemu mpya, Milenia na anguko la Babiloni. Kwa hivyo muundo huu unatuambia tupo wapi katika mkondo wa muda. Ikiwa basi utaelewa muundo wa kitabu cha Ufunuo, itakuwa basi rahisi kuisoma. Kwa hivyo watu wengine hupenda kuchukua na kutupa mambo katika sehemu anayotaka. Kwa mfano, kuna watu ambao wanachukua zile tarumbeta na kuzitupa katika siku za usoni katika mkono wa kieskatolojia, na wanatumia tarumbeta hizi kwa mambo ambayo hayajatokea bado, wakati Mungu ataleta mambo yote. Lakini basi utakuwa umeivunja chiasm, utakuwa umeiharibu.
Utaangalia mambo haya yako wapi utakapoangalia ujumbe wa patakatifu. Kwa mfano, unapoangalia makanisa, mihuri na tarumbeta, lugha inayotumika pale inatumia katika sehemu ya kwanza. Tutajifunza mambo haya, hata ikiwa hauelewi sasa usijali. Kwa hivyo inatuambia kihistoria mahala ambapo tupo katika muda, ili tusiweze turuke mbele yetu. Lazima tutumie sheria hizi, na ni njia moja kuu ya kuisoma kitabu cha Ufunuo. Kuna tatizo kwa sababu unaposoma sehemu ya kwanza ya kitabu cha Ufunuo, kuna sehemu ya katikati, yani sura ya 10, 11, 12, 13, 14 hadi 17. Hii ndio sehemu ya mwisho ya mambo ya mwisho kati ya vita hivi ya wema na mabaya. Na unaposoma kupita eneo hili, unasoma matukio kwenda nyuma, kwa sababu chiasm iko kwa namna hivyo na huwa inakanganya. Kuna vitu katika mlolongo sio mzuri, na kitabu cha Ufunuo kinakuwa kigumu zaidi, na hauwezi weka haya mambo katika mkondo fulani. Lakini unapojua ni chiasm, utasoma maneno haya katika lugha ya Kiingereza, lakini matukio unayaweka kutoka nyuma, na haya mambo yote yatakuwa katika njia yake. Na namna hii ina maana fulani kwamba inatuzuia kukosa uendelevu na kurukaruka. Hebu tuangalie jinsi mambo haya yanaingia ili tusiwe na dhana tu. Kwa mfano, ukichukua makanisa saba, utaangalia kwamba 2:1 inasema yeye aishikae nyota saba atembeaye katikati ya vinara saba vya taa. Kwa hivyo vinara vya taa. Unapoangalia kitabu cha Ufunuo pale mwisho 21:23, mwana kondoo ni mwanga wake. Kwa hivyo hapa kuna mwanga na pale kuna mwana kondoo ambaye ni mwanga. 2:7 inasema yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima. 22:2 kuna kitabu cha uzima inatajwa pale, mti wa uzima, na hapa ndio kiungo cha kikayastic. Na hapa kuna mlango uliofunguliwa 3:8 Ufunuo, na 21:25 pale mwisho kuna milango isiyofungwa. Kristo katika kiti cha enzi cha Baba, 21:3 katika kiti cha enzi cha Baba na mwana kondoo. Na Yerusalemu mpya 3:12, na Yerusalemu mpya ikishuka kutoka juu 21:10. 3:11 naja upesi, 22:7 naja hivi karibuni. Unaona jinsi chiasm inavyofanya kazi na inavyoshikamana. Hivi ndivyo inavyofanya na hivyo ndivyo ambavyo tunavyoenda. Inachoshangaza, kila kitu ambacho kipo katika sehemu ya kwanza lazima iwe kabla ya mlango wa rehema kufungwa, kwa sababu kuhani mkuu bado ana huduma, na inamaanisha kwamba wokovu ungalipo kwa wote. Na unapoingia katika wakati wa eskatolojia, mlango wa rehema umeshafungwa na milango haifunguliwi tena. Na kiti cha enzi cha Mungu kimekuwa cha mwana kondoo, ni kusema kwamba Kristo anatawala katika ufalme wake. Kwa hivyo unaweza chukua ni wapi tulipo, ili tusije tukafanya makosa tukiweka mambo katika sehemu ambayo si nzuri. Inatusaidia kuwa katika mfumo. Unapokuja katika mihuri saba na kuchukua kisa kilichoko pale, mihuri saba inazuizi Kristo na watu wake wanaoteswa, na unaona watu wanaofufuliwa na kupewa taji. Hapa wanateswa, pale wanapewa taji. Ni kusema kwamba mihuri saba ipo katika sehemu gani? Kabla ya mlango wa rehema kufungwa ama kufungwa, bado ipo. Ni kusema kwamba muda huu bado ungalipo. Lakini katika sehemu ya pili wanapewa taji, mateso yao yamekwisha, wamerejeshwa. Kwa hivyo mbingu inafunguliwa, na 19:11 Biblia mbingu inafunguliwa. Hapa kuna huyu mpanda farasi. 6:9 kuna wafia dini wanaotaka hukumu, na 20 wanafufuliwa na kupewa Hukumu. 6:7 utaangalia vazi jeupe. 19 wanapewa vazi jeupe. 6:19 unasikia wafalme na viongozi wanataka wauawe, na hapa wanauawa. Kwa hivyo utaangalia mfumo ukija pamoja. Kwa hivyo kitabu cha Ufunuo inaonyesha Kristo na watu wake na watu wa shetani na shetani. Kwa hivyo kuna utatu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na ukija katika upande wa shetani kuna utatu muongo ambaye kuna yule joka, mnyama na nabii wa uongo. Joka anawakilisha Mungu Baba, na mnyama katika kitabu cha Ufunuo yeye ndiye anachukua sehemu ya Kristo, yeye ndiye aanzishaye ufalme, lakini ni ufalme wa dunia hii. Yeye ndiye watu wote wanamwabudu, kila goti litapigwa. Mnyama ndiye aliye na kifo cha bandia na kufufuka kwa bandia. Yeye ni Kristo wa uongo, yeye ni mpinga Kristo, yaani mpinga Kristo, sehemu ya Kristo. Kwa sababu katika maeneo hayo 75% mpinga Kristo inamaanisha yeye achukuaye sehemu ya Kristo. Na yule nabii wa uongo ndiye anayefanya kazi ya Roho Mtakatifu wa uongo. Na nguvu hizi tatu zitakwenda kuwadanganya hawa waishio juu ya ulimwengu kufuata njia zingine zisizofaa na kufuata mwokozi wa uongo. Ni kisa cha huzuni, na imeweza kufanywa kwa namna ya uongo na ikiwa hatutajifunza kwa undani hatutajua. Je, unajua kwamba dunia ya sasa imedanganywa kwa kiwango cha juu? Wazi kabisa. Hivyo ndivyo kitabu cha Ufunuo kinavyosema. Je, Yesu alisema nini alipoulizwa na wanafunzi wake? Wakamuuliza, je, ni ishara gani ya kuja kwako na mwisho wa wakati? Nini ambacho Yesu aliwaambia cha kwanza? Aliwaambia, jihadharini ili msije mkadanganywa. Udanganyifu ndio mchezo. Katika hotuba zinazofuata baada hii, tutazungumzia hila na uongo ambaye haujawahi kuisikia, na tutazungumzia mambo ambayo yanatisha mno. Kwa hivyo usikose hotuba zinazofuata. Tutaweza kuzungumzia mambo yanayofanywa katika siri. Nani huyu anayefanya mambo kwa siri? Yesu alisema, sijatenda jambo lolote kwa siri. Lakini kuna mambo yanayofanywa kwa siri katika ulimwengu huu, na ulimwengu huu unaongozwa na vikundi vya siri. Kwa hivyo tutaanza kuangalia vikundi hivi vya siri, kwa sababu kitabu cha Ufunuo inazungumzia mambo yanayozungumzia kwa siri. Nguvu kwa mwana, angalia Waibrania 6:2, nguvu zote kwa mwana, na mfumo wa bandia, nguvu zote kwa mnyama, na ufunguo wa mauti na kaburi, na 9:1-18. Tunapata haya mambo pale. Kuna tofauti kati ya Kristo na wafuasi wake na shetani na wafuasi wake, na lazima tuwe makini ili tuweze kuelewa jambo hili. Nani aliye kama Bwana? Isaya 40:18. Nani afananaye na mnyama? Ufunuo 13:4. Kwa hivyo nguvu hizi za mnyama inatisha, lazima tumtazame. Mwanakondoo kama aliyetiwa jeraha, 13:8, kichwa chake kimoja kama kimetiwa jeraha, ilionekana kama imepata jeraha la mauti. Ye aliyekuwa na ajaye, na mnyama aliye hayupo na yupo tayari kuja, Ufunuo 18:8. Je, unaona tofauti? Kwa hivyo tunaenda kuzungumzia kwa namna ya vita, na yeye ambaye ataonekana katika vita hivi ni huyu mnyama, lakini amejificha. Jina lake ni siri, na lazima tuende nyuma ya mambo ili tuweze kumjua, kwa sababu unachokiona Sio kile ambacho kipo. Unachokiona ni kile ambacho wanataka wewe uweze kuona, lakini unacho ambaye hauioni ni kitu ambayo hawataki uone na hawataki ujue kuhusu jambo hili. Na ni jambo muhimu tuweze kujua, tujue nini kinafanyika katika pazia. Baadaye tunasoma katika Ufunuo 6:16 kuhusu hasira ya mwana kondoo. 12:12 ni hasira ya shetani. 7:2-3 Mungu anatia muhuri kwa watu wake, na Ufunuo 13 mnyama anatia muhuri wake kwa mikono. Tuna jina la Mungu katika Ufunuo 14:1 na jina ya mnyama 13:17. Tuna makabila ya Israeli 1:4 na tuna mataifa 1:7 Ufunuo. Tuna majeshi ya mbinguni na hapa tuna majeshi ya duniani 19:19. Na hapa tuna vita dhidi ya shetani na watu wake, na hapa tuna vita ya Kristo na wafuasi wake 12:17. Kwa hivyo kuna vita hapa. Ni kisa cha vita. Kuna chakula cha jioni cha mwana kondoo na baadaye kuna chakula cha ndege. Tuna wafuasi wa Kristo na wale wa upande ule, na tuna Yerusalemu ya Mungu na tuna Babiloni, kanisa ya shetani, na tuna kiongozi wa mbingu, na hapa tuna mnyama kutoka baharini na yule kutoka katika ardhi na joka. Na hapa tuna mlinganisho katika kitabu cha Ufunuo. Ukisoma Yeremia utapata kisa cha mfano ya vita hivi jinsi ambavyo vilikuwepo. Kulikuwa na vita vya halisi kati ya Babiloni na watu wa Mungu. Na Yeremia ndiye aliyewaonya dhidi ya kuja kwa Babiloni. Je, watu walipenda ujumbe wa Yeremia? Hapana, hawakuipenda. Wakamuingiza katika birika, wakampiga, wakamfunga, wakamfanyia mambo makuu. Hawakupenda ujumbe wake. Mambo hayajabadilika. Yeremia 2:11, je, taifa limebadili miungu yake wakati wote isiyokuwa Mungu? Lakini watu wangu wamebadili utukufu wao kwa sanamu zisizofaa. Kwa hivyo ni vita kuhusu watu wa Mungu. Watu wangu wametenda dhambi mbili, wameniacha mimi niliye chemichemi ya maji yaliyo hai, na wamejichimbia visima vyao wenyewe, visima vilivyobomoka, visivyoweza kushika maji. Kwa hivi ni kisa ambacho ilifanyika katika Yerusalemu. Na je, unadhani kwamba mambo haya yatafanyika kwa wakati wetu? Je, unadhani kwamba Ufunuo inatuambia mambo haya? Yeremia 2:26, kama vile mwizi aibikavyo wakati amekamatwa, hivyo ndivyo na nyumba ya Israeli inavyoaibishwa wao wenyewe, wafalme wao na maafisa wao, makuhani wao na manabii wao. Wananiambia miti, wewe ndiyo baba yangu, tena wanaliambia jiwe, wewe ndiyo uliyenizaa. Wamenipa visogo vyao, wala hawakunigeuzia nyuso zao. Lakini wakiwa katika tabu wanasema, njoo tuokoe. Wanaabudu Mungu mwingine. Iko wapi basi ile miungu mlioitengeneza yenyewe? Na ije kama inaweza kuwaokoa wakati mnapokuwa katika taabu, kwa maana mna miungu mingi kama mlivyo miji yenu, e Yuda. Je, walikuwa na sanamu nyingi? Je, unadhani kutakuwa na sanamu kwa wakati huu? Nadhani hivyo. Kutoka Kumbukumbu la Torati 4:28, huko mtaabudu miungu ya miti na mawe iliyotengenezwa na watu, ambayo haiwezi kuona, kusikia wala kula au kunusa. Danieli 5:23, badala yake umejiinua dhidi ya Bwana wa mbinguni, ulivileta vikombe vya hekalu lake, nawe na wakuu wako na masuria wako mlivitumia kwa kuvinywa mvinyo. Ukaisifu miungu ya fedha, ya dhahabu, ya shaba, ya chuma, ya miti na mawe, miungu ambayo haiwezi kuokoa au kusikia wala kufahamu. Lakini hukumheshimu Mungu ambaye anaushikilia uhai wako na njia zako zote mikononi mwake. Kwa hivyo aliabudu sanamu, na sasa hivi tunazo sanamu, hakuna tofauti. Hebu tuende katika siku za zamani na tutapitia tu kwa juu jinsi ambavyo majengo yalikuwepo. Hii ni eneo la zamani iitwayo Europas, iko pale Syria. Na haya ni mabaki ya mji wa zamani.
Tunaweza ingia pale, tulienda pale na usafiri huu, lakini ilionekana kama ni bovu, kwa hivyo tulitaka kuchukua gari hili la fahari na tulitembea kwa kilomita nyingi kupitia gari hili la zamani hadi eneo hili. Hivi ndivyo ilivyoonekana, ni ya zamani mno. Hawezi amini kwamba gari kama hili linaweza kutembea muda mrefu, lakini gari linatisha, gari lenye nguvu, kasi zaidi. Huyu Mwarabu alitupeleka katika mji huu wa zamani, na utapata geti na utapata milango, hekalu za Adonis, hekalu za Zeus na majengo ya zamani. Huu ni mji baada ya Ukristo, na katika mji huu kuna kanisa la Kikristo. Jambo la kushangaza. Ukiangalia kuhusu msingi, ilikuwa hivyo, ilikuwa ni jumba dogo, na hapa ndipo Wakristo walipokutana. Na katika mji huu kulikuwa na hekalu zingine. Watu walikuwa wakienda katika hekalu za Adonis. Alikuwa ndiye mwana wa miungu ukipenda. Huyu ni mwana wa Mungu bandia. Na ilionekanaje? Angalia msingi. Kulikuwa na jumba hilo na ungeingia kupitia eneo hili, na kulikuwa na ukumbi wa katikati, ulikuwa na sehemu mbili kando kando, na hapa kulikuwa na nguzo zilizotenganisha ukumbi huu na kumbi zingine, na kulikuwa na madhabahu na kumbi zingine. Je, nani anayejenga mambo hivi siku hizi? Kila kanisa ya Kikatoliki katika uso wa nchi umejengwa hivi. Kila kanisa imejengwa hivi. Tunaweza kujifunza mambo haya baadaye, lakini kwa sasa hatutafanya hivyo. Yamejengwa hivi. Hapa ni mto Yufrati, kwa hivyo tunazungumzia Babiloni ya mfano ukipenda. Hapa kuna hatua zinazoongoza kwenye hekalu ya Zeus, baba ya miungu, na ukienda pale Syria, maarufu sana ni hii, ni mungu mkubwa. Hapa ndipo wanachimba mambo haya mari na wanapata mambo ya kushangaza pale. Walijenga kwa mchanga, walitumia matofali. Na hapa kuna hekalu ya Bacchus, hapa iko katika nchi ya Lebanoni, na inashangaza mambo ambayo unapata pale. Nguzo kubwa iliyopatikana pale Baalbek ilikuwa ni nguzo hadi walipopata ile nyingine, ilipatikana mwaka wa 93, na utaona ukubwa wake. Angalia ule bwana pale, na huyu ni mimi nayepiga picha. Ni kubwa. Hauwezi fikiria ukubwa wa majengo haya. Hili lilikataliwa na kuna mtu yuko pale. Waliweza kuzisafirisha na kuzijenga katika hekalu zao. Angalia misingi, ni mawe makubwa sana. Jinsi ambavyo walizisafirisha hakuna mtu anajua. Hii ni hekalu ya Bacchus, na ilikuwa ni hekalu la Baal, na mji huu unaitwa Baalbek. Na kupa historia ya uasi wa siku zilizopita ili tuweze kuzilinganisha na za sasa. Hapa Baalbek kuna hekalu ya Bacchus na kuna hekalu ya Jupiter ikiwa na nguzo zake sita. Inapendeza mno, na utaona jua lilipiga nguzo hiyo kwa sababu ilikuwa mfumo wa ibada ya jua. Na Bacchus ni mungu wa ulevi na michezo, na nguzo hii ilikuwa na nyingi ya kunywa. Na ukiingia ndani katika madhabahu ya Jupiter utaangalia jengo hili. Hivyo ndivyo mungu Quetzalcoatl alivyoonekana katika Amerika ya Kusini, na utajua ni wapi dini ya Marekani hii ilitoka. Na kulikuwa na Venus, alikuwa na mabawa na simba, na Biblia inazungumzia simba aliye na mabawa ya tai iliyowakilisha Babiloni. Na kulikuwa kuna jengo hili hapa ikiwa mduara na doti na msalaba.
Ni ishara ya Baal na inatumika katika makanisa mengi siku hizi. Ukiangalia katika hekalu la Jupiter, utaangalia majengo ya kutisha, kuna simba, kuna michoro pale ukutani na katika nguzo kuna swastikas pale ambaye ni ishara ya ibada ya jua. Utaipata swastika hii katika miguu ya Buddha. Ubudha inatumia ishara hiyo hiyo iliyotumika katika hekalu la Baal, na utaipata katika michoro ya Kirumi katika siku za zamani.